Hateseki bure aishipo hapa ulimwenguni, mwanadamu hateseki bure, dhambi zake ndizo zinazo.
Maana Yesu anasema ukifahamu kweli utawekwa huru.
Because Jesus says when you know the truth, you shall be delivered.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio unaona wazee wako hapa.
That's why you see the elders here.
Mzee Mbesa, tushuhudie ulitoka wapi.
Better here.
Leo tuna ushuhuda wa kufanya kuota leo.
Today we point one to testify.
Usione wa maofisa wako hapa, wako hapa bure.
Don't see the officers here. They are not here in vain.
Uko hapa kwa sababu gani? Uliona nini? Uliokolewa na nini?
You are here. Why? Where were you saved from?
Haya, tukae tusikilize ushuhuda.
Now, we sit down and listen to the testimony.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Maurice Mbetsa Chimaira wa Mrinzi wa Kokoi.
I'm called Maurice Mbetsa.
Natoka wilaya ya Kwale,
I come from Kwale County,
kijiji kinaitwa Kinagoni.
a village called Kinagoni.
Na mimi nilikuwa na ugonjwa mbaya sana.
And I had a very bad disease indeed.
Nilikuwa na ugonjwa wa kifafa.
I was epileptic.
Sikuzaliwa kanisa hii mimi.
I was not born in a miracle here.
Ugonjwa huo wa kifafa ndio ulinifanya niingie kanisa hii.
This disease of epilepsy is what brought me to this church.
Niliteseka kule nyumbani.
I suffered at home.
Niliteseka kule nyumbani.
I really suffered at home.
Mamangu mkubwa
My mother, my stepmother,
ambaye ni mama Keraso hapa,
who is the mother to Raso here, the choir member,
yule mwanakwaya, akamfuata mamangu akamwambia, naomba huyu mtoto
followed my mother and told her, I ask you this child,
mniachie
you give unto me,
kwa sababu ameteseka muda mwingi.
because he has suffered for long.
Na nikiwaeleza tu watu wa Mungu kwamba kifafa vile kiko,
And when I tell the men of God how epilepsy behaves,
kifafa kikikuangusha saa hii,
when epilepsy drops you down right now, so you'll faint
basi utafitika mpaka afueni yake
till its betterness.
utaipata saa ile haja ndogo ikitoka.
You'll get at a time you've relieved yourself, a short call.
Sasa mara nyingi ilikuwa ikiniangusha shuleni.
So many times it used to drop me in school.
Kusema ukweli hakuna msichana alikuwa ananikaribia.
Truly speaking, no girl could come close to me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ukipata haja ndogo
Because once you relieve yourself, the short call, in the morning, it has woken you up.
asubuhi kimekuangusha, mchana zile uniform ziko na harufu gani?
Daytime again, the uniform is stinking.
Sasa ikawa hakuna mtu anaweza nifuata karibu.
So no one could come close unto me.
Na kikiniangusha kule nyumbani
And when it dropped me down at home,
kuna afadhali, kwa sababu mama mkubwa mwingine yeye huja akanikojolea hivi.
it's a bit better because my aunt, she normally comes and urinate unto me.
Akinikojolea ndo naamka haraka.
Urinate unto me, then I wake up.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa niambie, mama mkubwa ametoa nguo na yeye ni dada, lakini anikojolee, basi inafaa kuwe hakuna watu wengine.
So tell me, my own aunt, to undress herself, and she is a woman, but to urinate unto me. So no need for someone to be around there.
Lakini kwa sababu ya kwamba nipate uzima,
But because of me getting the life,
inabidi nifanyiwe hivi.
that had to happen unto me.
Sasa ikawa mimi nikifanyiwa pale nyumbani,
So I used to be treated at home that way.
basi nina tiba ya haraka.
So I have a quick treatment.
Lakini nashukuru mama yule mkubwa alipokuja akamueleza mama, akanipeleka kanisa ya Mdomo pale
But I thank when my aunt came and shared to my mother and took me to Miracle in Mdomo, which is called Kinagoni.
ambayo inaitwa Kinagoni. Hakukuwa kumejengwa kanisa siku hiyo,
Churches were not there at that time.
watu walikuwa wanashiriki kwa shule.
People were just attending the service in a school.
Nilikuwa nimevaa suruali fupi, nakumbuka hata rangi ya red,
I had a short trouser with me. I remember even the color was red.
ile lugha ya mtaani tulikuwa tukiita togi,
The village language, they used to call it that way.
yaani huku ni nyembamba lakini huku imeachilia kidogo.
You know, it's slim and wide downwards.
Nikaombewa na pastor anaitwa Pastor Joshua Katana.
I was prayed for by the preacher called Joshua Katana.
Hiyo miaka.
Those years.
Saa hii niko na miaka 43 saa hii.
Right now, I'm 43 years old.
Na tangu uniache huo ugonjwa
And from the time the disease went away,
niko na miaka kama 30.
I'm around 30 years.
Mimi sasa ni mzima,
Right now I'm old.
haujawahi rudi huo ugonjwa huo.
The disease has never come back again.
Na niliposhuhudiwa kanisani kwamba nifurahi,
And when I was told to rejoice in church,
hata nyinyi ni mashahidi mkiniona hapa nacheka kila siku,
you bear witness seeing me so happy and jovial here.
ili nisirudi kule, niwe na furaha na furaha na furaha.
Lest I go back there, I have the joy and the joy and the joy.
Kwa hivyo nashukuru hata huyu ndugu yangu huyu Mheshimiwa Kimosho,
So I'm grateful. Even my brother here, Honorable Kimosho,
nilikuwa PA wake
I was his personal assistant right here in Marekani.
hapa Mariakani, na ningekuwa na huo ugonjwa huo, ile nafasi singeipata.
And could I be having that disease? I would not have got that chance in him.
Sasa hivi niko kule Kwale County,
Right now, I'm working in Kwale County.
mimi ni dereva wa governor.
I'm the driver of the governor.
Kama ugonjwa huo ungekuwa, ningefanya hiyo shughuli.
If that disease could be there, could I be working that way?
Kwa hivyo namshukuru Mungu wa mwanzilishi.
So I thank God of the founder.
Ni hayo na Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Mungu wa mwanzilishi